Mheshimiwa Calvin Richard Klein alizaliwa Novemba 19 mwaka 1942, mpaka this time around ana umri wa miaka karibia 79. Huyu ndiye mwanzilishi wa makampuni ya Calvin Klein, na kampuni hilo ambalo linafahamika kama Calvin Klein Inc. alilianzisha ilikuwa ni mnamo mwaka 1968, ikiwa ni moja kati ya kampuni ambazo zina mafanikio makubwa, lakini makao makuu ya kampuni hii ya Calvin Klein yanapatikana New York huko USA. Kwa this time around CEO wa kampuni hii anafahamika kama Chel Abel Oji, lakini pia kuna na CFO anafahamika kama Jean Goslin, ndio wafanyakazi wakubwa wa renki ya juu ukiondoa yeye Calvin Klein ambaye ni director. Lakini kwa mwaka 2015 kampuni hii ilikuwa imeajiri kuanzia watu 1001 mpaka watu 5,000. Hiyo ndiyo kampuni ya Calvin Klein ambayo imekuwa ikijihusisha na kutoa mavazi, perfume, saa, lakini pamoja na vito au vitu vya thamani kwa maana ya pete, chain na vitu fulani kaa hizo. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka this time around kampuni ya Calvin Klein ilipata tuzo mwaka 1974 na tuzo hiyo ilifahamika kama CFDA ambayo inafahamika kama Council of Fashion Design of America, iliweza kumpatia heshima hiyo mtu mzima Calvin Klein. Lakini inabidi ufahamu kwamba Calvin Klein ameshapata tuzo za International Best Dressed List mwaka 1981, mwaka 1983 na mwaka 1993. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwaka 1991 mtu mzima Calvin Klein aliweza kujipatia zawadi ambayo ilifahamika kama American Academy of Achievement, alijishindia Golden Plate Award. Unaweza kuona ni kwamba ni moja kati ya madesign ambao wana majina makubwa na chuo ambacho amesomea. Uzuri Marekani sio kama kibongobongo, unakuta kibongo mtu anasomea udaktari lakini anafanya kazi TANESCO. Sasa kule mara nyingi wanafanya vile vitu ambavyo vipo ndani ya career yao, vitu ambavyo wamevisomea. Calvin Klein mwenyewe degree yake alichukulia katika Fashion Institute of Technology, chuo ambacho kinafahamika kama FIT. Chuo kinapatikana huko New York nchini Marekani na kilianzishwa mwaka 1944 na mpaka this time around kina takriban miaka 78, ndiko alikochukulia degree yake, na mpaka this time around chuo hicho kina takriban watoto au wanachuo 8,765 huku undergraduates kwa maana ya wale ambao wanapasua degree ya kwanza wakiwa ni 8,555, lakini wale ambao wanachukua degree ya pili na kuendelea ambao ni postgraduate wakiwa takriban 212. Hicho ndicho chuo ambacho alisomea mtu mzima Calvin Klein. Sasa this time around inayo story nzuri ambayo inahusiana na msanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, si mwingine mtu mzima Rajabu Abdulkahar, wengi wakipenda kumuita Harmonize, na mzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kuhusiana yeye pamoja na boxer bidhaa za Calvin Klein. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu zaidi ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hii itakwambia kwamba tayari na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock yale mainfotainment yote makali ambayo yanafanya power from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kibongobongo mtu kutangaza biashara ya mtu bila kuwa na mkataba naye kwa mtu maarufu kama Harmonize si jambo rahisi sana. Na as we all know kwamba siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 2022 ni moja kati ya siku ya kihistoria hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba mtu mzima Rajabu Abdulkahar, wengi wakipenda kumuita Jeshi Tembo na majina mengi kibao, aliweza kufanya tamasha lake ambalo lilifahamika kama Afro East Carnival, moja kati ya tamasha ambalo limeweza kupata mapokezi makubwa kutoka kwa watu tofauti tofauti. Lilikuwa limecontain wasanii wazuri kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Harmonize kabla ya show alionekana akiwa amevaa boxer ya Calvin Klein na aliweza kuionyesha wazi. Sasa kitendo cha kuweza kumtangazia biashara mtu hiyo, huenda kuna mkataba ambao Harmonize tayari amesha sign, kama ambavyo amesign mikataba na makampuni tofauti tofauti, ukizungumzia Bongo Don, ukazungumzia Sayona Twist, ukazungumzia makampuni kama NMB Bank, ukazungumzia makampuni kama ukazungumzia makampuni tofauti tofauti mengi yameweza kuwa anafanya kazi na msanii Harmonize. Kwa hiyo kampuni ya Calvin Klein kama itakuwa imesaini mkataba na mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, this time around huenda atakuwa ameingiza mpunga mrefu ambao huenda tukaona unabadilisha maisha yake. As you know kwamba msanii mkubwa kama Harmonize akiingiza kipato, tayari kuna watu nyuma yake ambao wanamtegemea kwa maana ya ma-artist, ma-dancers, ukiwazungumzia choreographers, ukawazungumzia photographers, ukawazungumzia watu tofauti tofauti, ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vina happen sana. Kwa hiyo tuendelee kuwasupport wasanii wetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwa kuweza kustream ngoma zao katika digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia Deezer, nazungumzia Audiomack, nazungumzia Spotify, nazungumzia digital platform tofauti tofauti ili kuweza kuwafanya waweze kufika ile sehemu ambako wamekuwa wanastahili kuweza kufika. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya tarehe 5 March 2022 ni moja kati ya siku ambayo inabaki kihistoria kutokana kwamba Harmonize aliweza kuwaleta wasanii wengi ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Wasanii waliweza kufanya performance zao na performance hizo ziliweza kwenda viral sana. Wasanii kama kina Sat B, wasanii kama kina Bruce Melody, wasanii tofauti tofauti kutoka ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania waliweza kupata nafasi ya kuweza kuperform na kuweza kufanya performance zao, na hii ilikuwa ni siku ya tarehe 5. Msanii kama Eddy Kenzo, msanii Ibra, Awilo Longomba, Mario, Dayna Nyange, Otile Brown, Fik Fameica, Ben Pol, Bruce Melody, Angela Mabantu, Kili, Big Fizzo, Sarafina, Baddest, Chid, Gigimane, Roberto, MC Bala, Matonya, Sholo Mwamba, AT Mfalme, Mr Blue, Dayo, Maarifa, Stamina, John Frog, Dulla Makabila, Moni Central Zone, Yaledi Negu, Lord Music, Mzee wa Bwax, Ambalulu, Kayumba, Sati B, Jenny Miso, Mzee Yusuf, Kina TMC, Skylight Band, lakini ma DJ, DJ7 alihusu, DJ Jose alihusu, DJ Neptune alihusu, DJ Kobo alihusu pia, DJ Elisha the DJ alihusu, DJ Tasi, DJ Micho, DJ Baby Flavour ni moja kati ya wasanii ambao walihusu, na hiyo ilikuwa imedhaminiwa na Bongo Don, Zik Media, Sik Virtual Reality pamoja na Clouds FM. Ilikuwa ni moja kati ya show za kwenda na show za kukata na shoka. Nategemea kwamba tuko na maoni yako, utaniropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe. Tuko moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na Fameto Media na imefuata metote makali ambayo unastahili kuyapata. Utakuwa ukiyapata hapa hapa Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile mfuata zote kali ambazo zinafanya power from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. I got no more words, but all I can say, I do say thank you, ni kwamba na sign out. Boom shakalaka.